Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Baba, mbona leo unaonekana una furaha sana?
Na furaha sana. Nimepata mama yako kumuoa kule.
Baba, ni mwanamke gani ulompata?
Nimempata kule. Ameniambia nimpe hela. Nimekuja nimechukua hela zako za kibubu nimempa. Wow, wow, umepata mama. Mwanangu.
Baba, unasema nini?
Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Hata yeye haikuwa kusudio lake kuwa hivi. Mungu mlinde na mtoto wake. Anayopitia unayaona haya, anayopitia unayaona haya. Hana utimamu ila mtoto kasimama na baba, wanaishi kwa upendo. Mengi yanatokea tofauti.
Haya, mboga mboga. Mboga mboga jamani, ale kula mboga kula mboga. Mchicha spinach 500 500. Spinach mchicha 500 500. Haya, kula mboga kula mboga. Wenyewe. Wenyewe mboga.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. Then nikakuona, I was not alone, you're my own. Sijui kama ni kweli ama ni ndoto.
Nakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia riziki hii ya kuipata hii 2000. Na pia nakuomba sana Mwenyezi Mungu wangu, huu mtihani ulionipatia wa kumhudumia baba yangu kila kitu. Kwa hali hii huwa napitia wakati mgumu sana. Najisikia vibaya mno. Najua wewe ndo ambaye unaweza kuutatua mtihani huu. Hakuna mwingine zaidi yako. Siwezi kuwa mbali na baba yangu, wala siwezi kufanya chochote kile. Sina budi tu kuhangaika kumsaidia kwa sababu yeye ni mzazi wangu. Tena ni mzazi wangu wa kipekee mno niliyebaki naye kwenye hii dunia. Hata hivyo ni wakati wa kwenda nyumbani sasa, kwa sababu babangu itakuwa ananisubiri na muda wa chai umepita mno.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. Then nikakuona, I was not alone, you're my own.
Jamani, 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 jamani. Nahisi uchizi, nahisi kuchanganyikiwa. Oh, nimechoka. Nyumba ya kwangu napata mateso. Haya mateso mpaka lini? We mtu mzima, wewe ni wakunya pembeni pale, yani umeenda kurundika mzigo hivi. Yani mzigo ni mkubwa, sijui hata umeutoa wapi. Hivi umetoka tumboni huo mzigo au umetoka wapi?
Nisamehe.
Oh, nikusamehe. Kwa hiyo unajua ulichokifanya, si ndio?
Ndiyo, nimezidiwa.
Makubwa.
Sasa uongee naye vizuri mama.
Mungu wangu.
Tena mama mwenye nyumba, Nikwambie tu ukweli, yani hii hali sisi imetuchosha. Tumechoka na huyu mtu wako. Kila siku heshimu matukio jamani, eh? Wewe chooni, chooni ambapo sehemu mtu ambaye anatakiwa nini? Mtu astarehe jamani, eh? Chooni kunatakiwa mazingira yawe safi, unafika pale unakutana na zigo, eh? Tabia gani? Wageni wanakuja labda, eh? Inakuwaje? Hii tabia hapana, hapana, sio vizuri.
Tulia mpangaji wangu. Tulia kwanza nimsuuze huyu. Hivi una akili timamu wewe?
Sina.
Sikiliza nikwambie, naomba utoe hizo ngwaja zako hizo. Hizo kwato zako toa hapo kasafishe kule chooni. Umenyelewa? Sasa hivi nataka ukasafishe. Mimi nimemichoka jamani. Mambo ya kufanya vile ni watoto, sio wewe mtu mzima. Umenyelewa? Wewe unajifanya wewe, yani wewe unajifanya yani zinatoka zinarudi. Mimi sielewi kuwa zinatoka zinarudi. Ninachotaka mimi katoe ule mzigo
Nisamehe.
nikusamehe.
Nisamehe. Nisamehe.
Bora umekuja.
Shikamoo mama.
Shikamoo. Hivi unajua alichokifanya babako ni kitu gani? Eh? Nisikilize binti yangu. Tena naomba unisikilize kwa makini. Babako kashaweka mzigo kule. Naomba ukautoe. Nimechoka na nyie jamani. Naomba mniache.
Mwanangu wewe wananionea, mimi sipendi, wananionea tu, wananisingizia mimi, sitaki, mimi asiseme.
Nimechoka.
Mimi sijakunya. Sijafanya chochote, wananionea tu, waambie mimi siniseme sema, mimi sitaki kusema sema mimi.
Ah, jamani jamani jamani. Kumbe hili halijielewi.
Waambie mimi wanasema sema, mimi sitaki.
Sawa mama. Kwa niaba ya baba yangu nitaenda kusafisha. Tena naomba unisamehe sana mamangu kwa kilichotokea.
Sasa hivi nikitoka huko haujatoa ule mzigo, nakwambia mtahama. Jioni hii hii mtaondoka. Nimeshamichoka jamani. Naomba mnielewe. Tena mnikome.
Nikwambie mara ngapi? Saula niseme na wewe mara ngapi? Nani kakwambia uchukue simu yangu usome message kisha unatumia watu message usiofahamu? Hii ndio maana gani Saula? Saula niseme na wewe mara ngapi? Sema niseme na wewe mara ngapi? Niseme na wewe mara ngapi? Saula nitakuja kukuumiza. Nitakuja kukuumiza. Usiniletee ujinga. Umeelewa? Sitaki upumbavu.
Lakini wewe ni mume wangu. Kwa nini uheshimu ndoa yetu? Kwa nini? Kwa nini mume wangu? Yote nimefanya kwa sababu ya upendo tu. Hivi kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivi? Kama umenichoka wewe uniache. Na kama uliona hujamaliza mambo yako, kwa nini ulinioa? Kwa nini?
Mimi najua kuoa, sijui kuacha. Sijui kuacha. Na tutazikwa wote hapa. Ufe wewe au nife mimi. Sawa? Sasa wale ulioona kwenye simu, mimi ni watu wangu. Sawa? Na wewe ni mke wangu mimi. Kwa hiyo sitaki masharti yako kunipangia. Sawa? Ninachosema mimi, usishike simu yangu na wala usisome message zangu. Kipi kinachokusababisha wewe usome message zangu? Achana na simu yangu. Achana na kila kitu kilichokuwa ndani ya simu yangu. Sawa?
Naomba talaka yangu tafadhali.
Huwezi kupata talaka. Tena Saula nitakuumiza.
Nimeshindwa.
Jua nitakuumiza.
Sawa, utaniua bure. Naomba talaka yangu, ashindwe pia ni mke baba. Siwezi mpaka hapa. Kwa nini makosa ni yako kwa unapenda kunihukumu mimi?
Urudie tena tabia zako hizo. Nitakuja kuvunja sehemu.
Mume wangu ananisali.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe sana mwanangu.
Baba, acha kufanya hivyo, amka. Nakuomba amka baba. Amka, usifanyie hivyo. Njoo ukae.
Nikae.
Baba, nakuomba ukae. Baba, hupaswi kunipigia magoti mimi binti yako. Mimi ndio napaswa kupigia magoti na kukuomba msamaha kwa kila kitu.
Je, umenikasirikia?
Kukasirikia? Hapana baba.
Nakupa wakati mgumu?
Haujawahi kunipa wakati mgumu. Na wala sijawahi kufikiria hilo. Ila nipo hapa nawaza tu kuhusu mama yangu. Nimemkumbuka sana. Hata hivyo nafikiria kwamba laiti kama angekuwepo, ingekuwa anakuangalia wewe tu, anakuhudumia wewe tu, na mimi nisingekuwa kila kitu kwako. Ningekuwa kama mtoto na majukumu yangu kama mtoto, naendelea na masomo, lakini kwa sasa hivi hicho kitu hakiwezekani. Nipo hapa napambana na hangaika kwa ajili yako babangu.
Mwanangu, unamwaza mama yako? Basi acha mwanangu, nitakuolea mama yako mwingine. Sawa mwanangu.
Baba, hicho kitu hakiwezi kuwezekana. Hauwezi kupata mke kutokana na hali yako babangu.
Kwa nini hakiwezekani?
Baba, nahitaji utambue kitu kimoja, na kukaa kwenye akili yako na kwenye maisha yako, kuwa kwenye hii dunia na kwenye haya maisha tupo watu wawili tu, ambaye ni mimi na wewe, na hakuna mwingine yoyote yule ambaye anaweza kuingia kwenye maisha yetu. Hakuna.
Sasa mwanangu, ukisema hivyo nashindwa kukuelewa. Yaani tuko mimi na wewe kwenye hii dunia vipi wakati kuna watu wengi, na hapa kuna huyu mama mwenye nyumba, huyu mama Amina, alafu kuna wapangaji wenzetu. Sasa tuko peke yetu vipi mwanangu?
Nadhani haujanielewa babangu, ila namaanisha kwamba hakuna mwanamke yoyote yule anaweza kukupenda kwenye hii dunia kutokana na wewe haupo sawa.
Sasa mwanangu, mimi siko sawa vipi? Mbona mimi niko sawa tu? Mimi niko sawa na nitapata mke mwanangu. Wewe tulia, mimi nitakuolea mama yako mwingine. Wala usio na wasiwasi.
Baba, nahitaji utambue hilo tu, kuwa hicho kitu ambacho unakifikiria kwenye akili yako hakiwezekani.
Sasa kwa nini mimi ndo nauliza kwa nini hakiwezekani? Na kwa nini watu mimi wasinipende? Kwa nini? Kwani mimi nina kasoro gani? Eti jamani. Eti mimi nina kasoro gani?
Baba, hicho kitu unachofikiria kwenye akili yako hakitowezekana baba. Hakitokuja kutokea babangu. Hakuna mwanamke yoyote yule ambaye anaweza kukupenda wewe. Haiwezekani, haitowezekana.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. Then nikakuona, I was not alone, you're my own. Sijui kama ni kweli ama ni ndoto.
Shangazi, hii ndoa mimi imenishinda shangazi. Japokuwa nilipiga goti chini shangazi kumwomba Mwenyezi Mungu, kama nitakapopata ndoa nitaiheshimu sana ndoa yangu na sitasubutu shangazi kutoka nje ya ndoa yangu, lakini imekuwa sivyo. Nakusikia shangazi yangu, lakini siwezi mimi. Shangazi, mwanaume amekuwa na matokeo kila kukicha. Mwanaume makosa ni ya kwake, nikimuuliza napigwa mimi, adhabu inanigeukia mimi.
Ni kweli shangazi, najua nimekaa muda mrefu bila kupata ndoa. Mimi nitarudi shangazi, sitajali watasema nini walimwengu. Sitaogopa fedheha ya mtu yoyote, kwa sababu nikiendelea kukaa humu sina tofauti na jehanamu shangazi. Sawa shangazi, hata kama ndoa yenyewe ina miezi 6 tu, lakini unaweza kusema ina miaka 20. Shangazi, sio ndoa, ni ndoano shangazi. Na sawa shangazi, nikisema niendelee kuvumilia kama unavyotaka wewe, utaniua mwanaume. Shangazi, maradhi ni mengi. Leo namkuta na huyo, namkuta na Mwajuma, namkuta na Biligita. Huyu ni binadamu hadi zaidi gani shangazi? Shangazi, nimejikuta nimedumbukia kwenye tanuri la moto shangazi. Huyu mwanaume sio sahihi kwangu. Hii sio ndoa shangazi, hii ni ndoano.
Mume wangu ananisali. Mume wangu ananisali. Mume wangu ananisali.
Jamani, huko natafuta mke wa kuoa. Natafuta mke. Natafuta mke wa kuoa. Natafuta mke. Jamani, natafuta mke. Natafuta mke wa kuoa. Jamani mwenzenu, natafuta mke. Natafuta mke wa kuoa. Natafuta mke wenzenu. Natafuta mke wa kuoa. Jamani mwenzenu, natafuta mke. Natafuta mke wa kuoa. Natafuta mke, natafuta mke. Natafuta mke wa kuoa. Natafuta mke. Natafuta mke. Jamani, natafuta mke. Natafuta mke wa kuoa. Jamani mwenzenu, natafuta mke. Mwenzenu, natafuta mke wa kuoa. Jamani, natafuta mke mwenzenu. Natafuta mke wa kuoa. Natafuta mke, natafuta mke. Natafuta mke wa kuoa. Natafuta mke wa kuoa. Mwenzenu natafuta mke mimi. Mwenzenu natafuta mke wa kuoa. Natafuta mke, natafuta mke. Natafuta mke jamani mwenzenu. Mwenzenu natafuta mke.
Ya Mungu ni mengi.
Tatu, mimi nina swali nataka nikuulize. Hivi yule mbaba umemwelewa kweli?
Kitu gani? Una shida gani?
Yaani haiwezekani tu ashike bango atangaze anataka mwanamke. Huoni kama anajizalilisha?
Shoga yangu, kwani wewe hujui? Mwenzako yule mwezi mchanga, muda mwingine zinaingia, muda mwingine zinatoka. Yaani pale dishi limeyumba.
Kweli unaniambia?
Kweli, yaani hiyo ni kweli.
Mbona anaonekana smart vile?
Kwa kumuona hivi haraka haraka wanasema ni smart. Ila ukimpata pale ukakaa naye hivi ndio utajua ni smart ama hayuko smart.
Hapana bana. Mimi sioni kama yani atakuwa kama unavyozungumza. Kwanza niende kahakikishe. Tulie kwanza.
Shoga yangu ni mnoko.
Natafuta mke. Natafuta mke.
Kwa hiyo wewe unatafuta mke.
Natafuta mke.
Unaweza ukamgharamikia?
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha unaweza ukampa pesa?
Pesa? Ndiyo, naweza kumpatia pesa. Naweza kumpatia pesa.
Basi nipatie pesa alafu nakuwa mwanamke wako.
Wewe Linda, hapana.
Aya, hebu niache. Umesikia eh?
Kweli? Utakubali?
Ukinipatia tu pesa mimi nakuwa mwanamke wako.
Nimepata mke. Mke. Nimepata mke. Nimepata mke. Nimepata mke. Nifuateni. Nifuateni twendeni nikamipe hela.
Kweli?
Twende nikamipe hela. Mke. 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 Hapa ndio hapa. Karibuni. Karibuni. Karibuni, nimepata mke. Nimepata mke. Mwanangu, nimepata mke. Karibuni, subirini hapo hapo. Subirini hapo hapo ni wapi? Hodi.
Linda, unachokifanya unaona ni sahihi?
Nawe mbona unakuwa mtoto mdogo kasema anaenda kuchukua hela?
Sio mtoto mdogo.
Mtulia.
Wewe, hebu nisikilize kwanza, sio vizuri unachokifanya. Hebu jifikirie kwanza.
Wewe unajua mazuri wewe? Unajua mazuri na mabaya, mtulia kwanza.
Linda.
Kibubu hiki. Nimekiona kibubu cha mwanangu. Kibubu cha mwanangu. Njoo. Njoo. Njoo chukua kibubu. Kibubu. Shika hiki hapa. Shika hiki hapa.
Sasa mbu. Kwa hiyo una uhakika kuna pesa?
Zikaumu za mwanangu zinakuwa nyingi nyingi, 1, 2, 3, nyingi nyingi, nyingi nyingi, 3.
Aya basi mume wangu, mimi nimekubali nitakuwa mke wako. Umesikia?
Umekubali jamani, pigeni vigelegele, pigeni vigelegele, pigeni vigelegele.
Jamani mume wangu.
Ay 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 ay.
Ah, jamani mume wangu nakupenda wewe.
Yangu. Anya,
Ah, mimi naenda basi narudi eh. Baadaye narudi.
Hebu kirudishe.
aya, urudi, urudi,
Wewe.
Wewe.
urudi, urudi.
Hebu wewe.
Nimepata mke, nimepata mke. Mwanangu akija atafurahi, atafurahi. Nimepata mke, naenda zangu nyumbani, naenda nyumbani, naenda nyumbani, naenda nyumbani.
Linda, mbona tabia chafu wewe? Unazidi kuchukua kwa mtu kama yule ambaye hayupo vizuri kiakili. Hivi kweli si dhambi hiyo Linda unaoifanya?
Zambi? Unaijua zambi wewe? Unaijua zambi? Unajua zambi ina rangi gani? Mpaka sijui nini nini nini. Wewe unafikiri kanionyesha hela mimi nitamwacha? Ah? Afikiri mimi nitamwacha? Matajiri hawatajiriki hivi hivi. Sijui unanielewa? Hela zote ambazo zinatumika sio za halali dadangu. Wewe mwenyewe unadanga. Unataka kuniambia hizo hela unazodangia ni za halali mwana?
Sawa, mimi nadanga. Yaani kusema laki mimi nadanga kweli, lakini nadanga kwa watu ambao wana akili, eh? Hela anazochukua ni watu ambao wana akili. Je, kama anaiba huyo mtu anakuletea wewe?
Kuiba atajijua mwenyewe, sio babangu mzazi yule, sijui unanielewa. Afa mwenyewe unaelewa kabisa mimi ni zoa zoa. Siangalii kuku wala ndege. Tena naomba usinitibue, usiniharibie siku wala.
Shikamoo. Sio kwema shangazi bwana. Mimi shangazi nimeshachukua maamuzi. Leo naja huko huko kwako. Sasa unavyomjua huyu bwana alivyomtata shangazi, lazima atanitafuta. Sasa basi hata akikuuliza kuhusu mimi mwambie hujui nilipo. Mimi nitajificha huko huko kwako. Ah, kumbe umehama. Itakuwa vizuri sana. Naja huko huko anti yangu. Mimi nimechoka na masimango ya huyu bwana. Nimechoka sana. Aya, naja huko huko. Sawa shangazi yangu.
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Baba, mbona leo unaonekana una furaha sana?
Na furaha sana. Nimepata alama yako ya kumuoa kule.
Baba, ni mwanamke gani ulompata?
Nimempata kule. Ameniambia nimpe hela. Nimekuja nimechukua hela zako za kibubu nimempa. Wow, wow, umepata mama. Mwanangu.
Baba, unasema nini?
Sasa mbona unachukia sasa?
Kwa hiyo unataka nifurahi baba? Huyo mwanamke uliomleta hapa ni muongo, ni tapeli mkubwa. Unawezaje kupenda na mwanamke? Huyo amekuja tu kwa ajili ya kukuchukua hizo pesa. Na pesa zenyewe ni kidogo baba. Nimehangaika nateseka kwa ajili yako, kwa ajili ya kukulea wewe. Alafu leo unakuja kumleta mwanamke anachukua pesa. Kweli? Hapo unakuja unafurahi, mimi nifurahi nini sasa? Nifurahi kitu gani baba?
Sasa mbona ngombeza? Sasa sipendi kugombeshwa bwana.
Mimi nina haki ya kukwambia baba. Kwa nini uchukue pesa uende kumpa mwanamke? Kwa hiyo ulitaka mimi nisikugombeshe? Mimi sikugombeshi baba, mimi nakwambia. Unanifanya nateseka na hangaika na kila kitu. Mimi bado ni binti mdogo. Natakiwa bado nihangaike na maisha yangu, niwe ni mtu nasoma. Sasa hivi nakulea alafu leo baba unakuja kunichosha. Yaani baba, sikiza nikwambie, kuna muda mwingine natamani hata nikutelekeze nijue kwa sina baba.
Kwa hiyo unipendi? Unipendi? Ndio nakuuliza unipendi? Sasa basi mimi naondoka zangu.
Ah, baba, mimi sijamaanisha hivyo.
Kumbe umemaanisha nini sasa?
Naomba unisamee baba. Hivyo.
Niachie bwana, wangombesha nini sasa mimi? Naondoka zangu.
Baba.
Niache.
Baba.